Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni katika mtaa wa Msimamo, kata ya Kihonda, na hapa ni nyumbani kwa Henry Sengo ambaye imeripotiwa kuwa aliuawa na majambazi usiku wa kuamkia jana. Taarifa za mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Msimamo zinasema kuwa majambazi hawa walifika mida ya saa 8 na kuvunja mlango kisha kuingia ndani kwa bwana Henry Sengo na kisha kuanza kudai fedha pamoja na suruali aliyoivaa mchana wa siku hiyo. Na mara baada ya bwana Henry Sengo kuanza kujitetea, na ndipo watu hao walipotekeleza tukio hili la mauaji. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na mke wa marehemu pamoja na mama mzazi, usikilize na kuona namna ambavyo tukio hili lilitokea.
Naitwa Edita Saileni, mimi ni mke wa marehemu. Juzi ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 13, muda wa saa 8 kasoro, tulikuwa tumelala ndani. Tunakuja kustuka watu wameingia watatu chumbani. Basi hawakuongea chochote, walipofika ni kumpiga mume wangu. Basi na yeye akawa anajihami, wakatoka naye mpaka sebuleni. Mimi mmoja akabaki na mimi wawili wako wanaye. Mmoja kabaki kaniambia usipige kelele nitakuua, nyamaza. Nikanyamaza. Baadaye akaniambia kwamba naomba suruali ya mume wako aliyovaa jana. Kaambia hiyo hapo. Akachukua suruali, wakachukua hela zote na kila kitu. Baadaye akaniambia simu zote ziko wapi? Kaambia simu hiyo hapo. Wakachukua simu zote. Walijitahidi akafika mpaka mlango mkuu, maanake walifungua mlango wa nyuma, mlango wa mbele ulikuwa hujafunguliwa. Akajitahidi akafungua mlango wa mbele, akatoka, akawa anaita msaada. Baada ya kusikia kwamba huyu katoka, huyu wa kwangu ndo kaniachia, akatoka na yeye na mimi nikatoka. Kakuta kashapigwa visu vingi sana shingoni, kampeleka hospitalini. Basi hospitalini hakupata huduma, akafariki.
Mimi kwa jina naitwa Rosa Sengo. Mimi nakaa Tuliani. Msiba huu nimeupata kwenye muda wa saa 11. Nikapigiwa simu, nilivyotoka ndio akaniambia mwanao kule kafa, amempiga visu. Basi pale nikawa sina akili yoyote, nikawa nimechanganyikiwa. Basi ndio tukaanza kufunganya na mme wangu. Tukasema tukaenda, tukasema tuende kulikotokea tukio tukaangalie. Ndio tukaja moja kwa moja hapa, tuliingia kwenye muda wa saa 2 jana asubuhi.
Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu wa Msimamo kujua ni kitu gani haswa ambacho mpaka sasa serikali ya mtaa imeweza kufanya kutokana na tukio hili.
Jina anaitwa ndugu John Agustino Mazimba, ndo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msimamo, kata ya Kihonda. Mnamo tarehe 13 usiku wa kuamkia tarehe 14 mwenzetu alivamiwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana mpaka sasa hivi, wakiwa wamejivalisha usoni maski, wameacha macho, wakaingia ndani kwake, wakaanza kutaka kupata mali, ni pesa. Lakini katika kujitetea na kujihami wakafanikiwa kumchoma visu vingi sana shingoni na mgongoni. Lakini pia walifanikiwa kuingia kwenye chumba cha mtoto ambaye ni binti yao, kumzuia ili asipige kelele. Yule mwanaume akaanza kujaribu kupambana. Katika kupambana wakawa wamemzidi nguvu, kwa sababu wao walikuwa watatu, yeye yuko mmoja. Baadaye akafanikiwa kuwaponyoka, akatoka nje na kuanza kupiga kelele. Lakini muda huo wakati wanapambana, mke wake walimweka chini ya ulinzi, walimwekea kisu shingoni kwamba asipige kelele, awe kimya. Walipofika wakamuuliza mke wake, tunaomba suruali alikuwa amevaa mume wako, yani siku hiyo aliyoshinda. Mke wake akawaonyesha suruali akawapa. Lakini pia walichukua simu ya yule mwanaume marehemu, wakachukua simu ya mwanamke mke wa marehemu, wakaingia chumbani pia kwa mtoto wa marehemu, wakamwambia tunaomba simu yako, naomba usipige kelele, haujui kilichotuleta sisi hapa.
Na huyo mtoto ndo anafanya mtihani leo.
Na huyo mtoto binti yake ndio anafanya mtihani leo wa kidato cha 4. Kwa hiyo tuna majonzi, tuna masikitiko kwa sababu katika mtaa wetu hatujawahi kukutana na changamoto kubwa kama hizo. Licha ya kufanya mauaji jana kwa hiyo kijana yetu, rafiki yetu ndugu Henry, lakini pia walivamia nyumba zingine tatu tofauti na ile. Walifika kwa kijana mwingine pale Muha, wakawa wameingia juu kwenye venti yake, wakadondokea ndani wakiwa wamelala. Walifanikiwa kuchukua hela nyingi za kutosha na simu na vitambulisho. Lakini wao walikuja kushtuka wale wameshamaliza lile zoezi, wakawa wameondoka. Kwa nyumba nyingine tena walikuja kuvamia hapo mbele kwa kijana bodaboda, waliingia wakasukuma mlango, wakakuta pikipiki, wakataka kuchukua, lakini pikipiki ilikuwa imelokiwa, imefungwa na minyororo. Kwa hiyo mwenyewe akasikia akatoka.